Kibwengo, oh, oh, Kibwengo, Kibwengo, Kibwengo.
Mkata viuno, mkata viuno, Mkata viuno.
Kakakakaka, nimekoma kupeleka mademu wa watu kwenye msitu wa Mizagamuo.
Hebu kelele huko, usitupigie kelele sisi wewe mzee. Uasherati na umalaya utakuja kukuponza vibaya wewe. Ulijipeleka mwenyewe kwenye hekalu la makofi, sawa, hatukatai. Ungeenda kufanya kazi iliyokupeleka huko. Unachukua mademu za watu unawapeleka kwenye msitu wa Mizagamuo, na mademu wenyewe ni wa watu ambao hawana akili timamu. Demu wa Kitundu wa kumchukua hivi? Kitundu unamjua vizuri wewe au unajichanganya tu? Umetukera, umetupa majukumu mengine ambayo hatukuyawaza kichwani. Mjinga mkubwa wewe. Karaba, hembu punguza ukali wa maneno. Mzee Mdoe ni kama baba yako, amekuzidi mbali tu kiumri. Usimwongelee maneno ya undava undava kama hayo. Kumbuka, isingekuwa yeye, sijui kama tungeweza kuwasaidia huyu mtu moto pamoja na mwanangu Nondo. Yeye ndo amefanya hadi wasaidike hawa kwenda kumchukua Athumani Makofi. Manyuzi, webi mlole mafuta nini? Unamsifu ujinga? Huu si ujinga alioufanya. Sawa, tunakubali amewasaidia mtu moto pamoja na Nondo, lakini swala lililokuwepo hapa ni kwa nini ashobokee mademu za watu? We mzee Mdoe, kwa nini umeshobokea mademu wa watu? Tujibu.
Hapana, mimi nilikuwa nalipiza kisasi. Kwa hiyo umejisahaulisha Bikachala, umejisahaulisha matukio ya Kinyangi ndo aliyotufanyia wale mabwana. Mara ngapi wamekupeleka kwenye msitu wa Mizagamuo? Sasa kwa nini mimi niwaache salama mademu zao? Mimi nilivyokumbuka yale matukio, nikaona hapa hapa nimchukue mmoja kati ya wale mabinti zao niwapeleke kwenye msitu wa Mizagamuo, na nilifanya hivyo kwa sababu ya kulipiza kisasi.
Hapana, huo ni umalaya. Mimi katika hilo sikusapoti hata kidogo. Hapo umefanya undava undava, hapo umefanya ubwabwa ambao haujawahi kutokea. Mimi nikupongeze tu pale ulipomleta hapa Athumani Makofi na kutusaidia sisi kurudi kwenye hali zetu za kawaida. Hilo ndio pongezi langu kwako, lakini kitendo cha kumchukua demu wa mtu kumpeleka kwenye msitu wa Mizagamuo eti kwamba unalipiza kisasi, ha, mimi hapo sikusapoti. Huo ni umalaya kweli kabisa, huo ni umalaya. Huo ni umalaya ulioufanya mzee Mdoe. Hakuna kisasi cha Mizagamuo. Kisasi gani hicho cha ajabu? Umenisaliti mke wako.
Jamani, hembu acheni hiyo mada mara moja. Hivi kwa nini mnajisahaulisha? Hamuoni kwamba tuna mgeni hapa? Huyu mzee wetu Simba Dume amekuja kutoa msaada, amemsaidia mzee mwenzetu mzee Mdoe, amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Badala ya kumsifu tunaanza kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Huo ni ujinga mkubwa. Tumsifu mzee wetu. Hapana haja ya kunisifu. Mimi naomba niwaache na marumbano yenu, niende nikaendelee na shughuli zangu. Hapa nimekuja kufanya kazi moja tu, kumsaidia huyo bwana mdogo, na nimefanya hivyo kwa sababu ya huyu rafiki yangu Mtumoto. Nisingekataa kuja kumsaidia. Huyu ni rafiki yangu sana, kwa hiyo hakuna haja ya kunisifu na kwenda zangu mimi.
Usiondoke Simba Dume. Kwa niaba ya wachawi wenzangu, naomba utusamehe kama tumekukosea. Sisi si wakamilifu, na pia tulikuwa tunaomba msaada. Kwa jinsi nilivyokuona, unafaa sana kutusaidia. Tulikuwa tunaomba utusaidie katika hili. Sisi tuna vita kali na hawa mabwanyenye kutoka kwenye hekalu la makofi. Wanatusumbua sana. Kama wewe ni mkuu, kama wewe ni baba yetu, kama wewe ni mzee ambaye una hekima, tunaomba utusaidie sisi wachawi. Tawi ile, na mimi niongezee hapo kidogo. Simba Dume baba, rafiki yangu wa enzi na enzi, mimi ndugu yako unavyoniona hapa Mtumoto, nilikuja kutoa msaada kwa hawa wachawi, lakini kama unavyofahamu mimi nguvu zangu ni ndogo sana ukilinganisha na za kwako. Hata huu uchawi ulinipa wewe, kwao nilikuwa naomba kwa nguvu zako ulizokuwa nazo tukae hapa kuwasaidia hawa wachawi wenzetu kupambana na hawa mabwanyenye. Na pia mimi nilikuwa na nia ya kulipiza kisasi kwa sababu wale madogo kutoka kwenye hekalu la makofi walinigeuza mimi ngedere.
Sasa siwezi kuondoka hapa hadi nilipize kisasi.
Kwa heshima zako na urafiki wetu wa enzi na enzi, Mtu Moto, sina budi kukubali kubaki hapa ili tulipize kisasi sote kwa pamoja. Kama wewe umetendewa huo unyang'indo, ni sawasawa na mimi nimetendewa, maana wewe na mimi ni rafiki wa damu kabisa. Nitabaki hapa kupambana na hao madogo. Asante sana Baba Simba Dume kwa kukubali kuungana na sisi kwenye kilinge hiki cha Mzee Bungubungu. Hakika tunayaona matumaini ya ushindi sasa. Nyie mnasubiri nini? Imbeni wimbo wa kumsifu.
Simba dume idio, idio simba dume Simba dume idio, idio simba dume Simba dume Simba dume.
Lyaunguluma, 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 lyaunguluma.
Halala, naona kuna mtu hatari sana ameungana na wachawi. Sasa Kitundu, Shemtoi, Karunde, acheni upumbavu, wacheni mambo ya mapenzi. Kila mtu asimame imara kutetea hekalu. Kuna mchawi kaungana na wachawi, huyu mtu ni hatari sana. Hivyo tusimame imara, tupambane nao hadi tuhakikishe twamrudisha mzimu hekaluni. Tupo pamoja. Ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo, tupo pamoja mkuu. Tupo pamoja mkuu katika harakati za kupambana kulitetea hekalu la makofi, harakati za kugombania demu Mbunye to Karunde. Mimi kwenye harakati hizi sihami, lazima nijue demu wangu Karunde unanitaka mimi au unamtaka Shemtoi?
Ha, sijawahi kuona mwanaume mwenye akili ya bamia kama huyu. Kitundu, ina maana hujamsikiliza mkuu alichokwambia? Kuna hatari huko kwenye upande wa wachawi. Hivi akili yako wewe umeipeleka wapi? Unasikilizia wapi Kitundu? Acha ugomvi wa mapenzi. Ugomvi huo hauna faida. Tulia hapa hekaluni tupambane, tumrudishe mzimu kwanza, halafu hayo mapenzi yatakuja baadaye. Kuwa msikivu Kitundu.
Kitundu 3 mstari wa kwanza unasema, nipo tayari upara wangu huu wa kinyang'indo uwake moto, lakini nitasimama imara kulitetea hekalu la makofi. Naendelea na nukuu kifungu kingine kinachofuata. Kitundu, mimi nipo radhi kufukuzwa kwenye hekalu la makofi, lakini sitoacha kamwe kulitetea penzi langu kwa Karunde.
Tumedanganywa hapa, tumedanganywa. Mimi mbona sijawahi kusoma andiko kama hilo? Kitabu gani hicho Kitundu? Hapa mimi nisheme tu ukweli wa moyo wangu. Kitundu anampenda sana Karunde na mimi nampenda Karunde, lakini kiashi. Karunde ananipenda mimi kuliko Kitundu. Sasa mimi mapenzi basi, nitasimama imara kulitetea hekalu, nitaweka mapenzi pembeni.
Safi sana Shemtoi. Sasa hatua ya kwanza ni kwenda kuchunguza ni nani huyo kaungana na wachawi, na hii kazi utaifanya wewe Shemtoi. Shemtoi,
Ashumani, mnanituma kazi ya kinyanyi ndo kama hii, niende nikachunguze? Mnataka nikakamuliwe nyunga nyie, au niende zangu nikachunguze baa?
Uende ukachunguze baa? Acha ujinga bwana mdogo. Umetumwa uende ukamchunguze mtu aliyeungana na wachawi kwenye kilinge cha mzee Bungubungu, sio baa. Acha upumbavu bwana mdogo Shemtoi, nenda kachunguze huko.
Nenda nenda Shemtoi, nenda. Ukikamuliwa nyunga we nenda tu hivyo hivyo. Uchunguzi wa kimafia, ila hakuna namna. Nenda nenda Shemtoi, nenda salama, nenda. Ngoja niende tu. Simba dume baba, kitu tunachokihitaji hapa si kulipiza kisasi tu peke yake. Tunataka tuliteketeze lile hekalu la makofi, tuwaue wote wale mabwanyenye kwenye hekalu. Tumewachoka, wanatunyima raha. Sisi wachawi hatuishi kwa raha, tunashindwa kutoa kafara kwa ajili yao, tunashindwa kufanya harakati zetu za kichawi kabisa kwa ajili yao. Tunataka tuwamalize.
Tawile, limekwisha hilo. Swala ni kukiteketeza kizazi cha Athumani Makofi pale hekaluni, si ndio?
Ndiyo.
Ndiyo. Sasa kazi yetu ya kwanza ni kutoa kafara.
Ili jukumu letu liwe rahisi, itabidi tutafute kafara moja tuitoe, ili wote hapa tuwe na nguvu za kutosha. Jukumu hilo la kutoa kafara ni letu sote. Mmoja kati yetu akatafute kafara.
Shua ini, kumbe ni wewe Mandevu. Ngoja niende nikasheme kwa Shumani Makofi.
Kafara imejileta yenyewe hii.
We, mimi sio kafara. Nimeambiwa nije nifanye uchunguzi tu. Naenda zangu nyumbani.
Unadhani ni rahisi? Hutoki hapa.
Shalale, nimeavagaa.